Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Karibu tena. Ni wakati wa Bible study na somo ambalo tumekuwa tukiendelea nalo sasa, nadhani hili ni juma la 6 au la 7 hivi, ni zijue kweli za Biblia, zijue kweli kuu za Biblia. Naomba nisome maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4. Matendo 1:4, Biblia inasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na upendo wako. Tazama sana wakati huu tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akaweze kutusaidia tunapokwenda kujifunza, tuweze kuelewa, kuamini na kisha tutendee kazi hili neno likalete mabadiliko yanayokusudiwa kwenye maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Sasa katika mfululizo wa somo letu hili la zijue kweli za Biblia, zijue kweli kuu za Biblia, tumeshaangalia kweli kuu mbili muhimu muhimu sana. Kweli ya kwanza tumejifunza kuhusu habari ya Mungu, lakini kweli kuu ya pili tumejifunza habari za Yesu Kristo, uungu wake, jinsi gani huyu Yesu akafanyika mwili na mambo mengi tumejifunza mazuri sana. Na usije ukasahau kuna neno ambalo huwa ninalisema na ninalirudia mara kwa mara kwa sababu lina umuhimu, kwamba the more you know God, the more you know yourselves. Kadiri unavyomjua Mungu ndivyo unavyojua wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini pia tuliumbwa kwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo the more we know God, kadiri tunavyomjua zaidi Mungu, the more we know ourselves, ndivyo ambavyo tunajijua sisi wenyewe na tunajua kusudi la Mungu, kwa nini tupo. Kwa sababu hili ndio swali la msingi sana. Kuna wakati ukikaa unasikia kama hili swali linakuja, lakini kwa nini mimi nipo? Kwa nini Mungu akaniumba? Kwa nini Mungu akanileta duniani? Sasa unapojifunza kuhusu Mungu na unavyomjua Mungu kwa mapana, kwa marefu, kwa kina na kimo, ndivyo ambavyo unajijua wewe, kwa sababu wewe si matokeo ya bahati mbaya. Hapana. Uliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, lakini zaidi sana kwa kusudi la Mungu. Sasa leo nataka tuende kwenye kweli kuu ya tatu ambayo tunataka tujifunze ni Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu tutajifunza mambo matatu makuu. Jambo la kwanza, tutajifunza Roho Mtakatifu mwenyewe ni nani, lakini tutajifunza juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, tofauti kati ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na kuwa na Roho Mtakatifu. Haya ni mambo muhimu sana ambayo tutakwenda kujifunza, lakini pia tutajifunza matokeo ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa kwa hiyo tunapojifunza juu ya Roho Mtakatifu mwenyewe, jambo la kwanza ambalo nataka tuliangalie leo, nataka tuangalie uungu wa Roho Mtakatifu. Divinity of the Holy Spirit, uungu wa Roho Mtakatifu. Kama utakumbuka tulipokuwa tunajifunza kuhusu Mungu, tulisema Mungu ana sifa nyingi nyingi sana ambazo ukweli hatuwezi kuzimaliza. Yaani kwenye Biblia hii kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo zinaelezea sifa kuu za Mungu ambazo tunaweza tukaongea tena na tena, asubuhi, mchana, jioni, siku ya kwanza, juma moja, na tusizimalize. Lakini katika sifa hizo nyingi ambazo Mungu ako nazo, tuliangalia sifa nne kuu za msingi. Ya kwanza tukasema Mungu ni wa milele, eternity, eternal God, yani hana mwanzo, hana mwisho na yupo milele yote. Unaona, hiyo ndio sifa kuu ya kwanza ya Mungu ambayo inamtofautisha na kila kitu. God is eternal, Mungu ni wa milele. Lakini sifa kuu ya pili ambayo tuliangalia, tulisema Mungu yupo kila mahali, omnipresent.
Sisi wanadamu tunafungwa na mipaka ya mahali na muda. Haitakaa itokee ya kwamba niwepo hapa studio sasa hivi ninafanya recording, at the same time unione Arusha, na wakati huo huo unione Morogoro, kule kijijini kwetu Ifakara, Idete. Haiwezekani. You see, kwa nini? Kwa sababu sisi tuna mwili huu ambao ni limited, unafungwa na mahali na muda. Kwa hiyo tunakuwepo mahali pamoja na wakati mmoja kwa mara moja. Hatuwezi kuwepo mahali mara mbili tofauti au mara tatu tofauti, haiwezekani. Lakini Mungu yupo kila mahali. Hivi tunavyozungumza, Mungu yuko hapa Zanzibar, Mungu yupo Arusha, Mungu yuko Kagera, Mungu yupo Tabora, Mungu yupo Moshi, Kilimanjaro, Mungu yupo Iringa kwa ndugu zangu Wahehe, Mungu yupo Songea, Ruvuma, you see, Mungu yuko Rukwa kule Sumbawanga, Mbeya, everywhere, na mkoa wako mahali ulipo. I wish ningetaja mikoa yote, lakini nataka uamini, uelewe ya kwamba Mungu yupo kila mahali. Huwezi kumfunga mahali pamoja Mungu. Mungu yuko kila mahali. Lakini jambo la sifa kuu ya tatu ambayo tuliangalia, tukasema Mungu anajua yote. Ukikutana na mwanadamu anadai ya kwamba anajua yote, muogope sana. Unajua hata usome kiasi gani, huwezi kujua yote. In fact, kadiri wanadamu wanavyo master kwenye elimu, wana master kwenye kitu kidogo sana. Ukisoma kwa mfano sekondari biology, unasoma the jumla yote tu. Unaona, unasoma jumla. Lakini kadri unavyoendelea, unaona mtu anapokwenda A level, unajikuta anaanza sasa kunaro, anaanza kujifunza vitu vichache. Mpaka inafikia mtu kiambia huyu daktari bingwa wa macho. Huyo ni daktari bingwa wa macho, ukimpelekea mambo ya meno anaweza akawa na idea, lakini amemaster katika kitu kimoja. Kwa hiyo hakuna mwanadamu anajua yote. Na hasa katika ulimwengu huu wa kiroho, ukikutana na mchungaji, mtume, nabii, mtumishi wa Mungu ambaye anataka kujiportray kana kwamba anajua kila kitu, muogope sana. Muogope sana my friend. Juzi nilikuwa mahali nafundisha chuo cha kupanda makanisa wachungaji vijana. So wana maswali mengi sana na walishangaa sana baadhi ya mambo, nikamwambia yule sijui. I don't know. Unaona? Kwa sababu mimi ni mwanadamu. Ni kweli nimejitahidi kwa neema ya Mungu nimesoma, lakini si kwamba nimefikia mahali naweza nikasema sasa ninajua kila kitu, lakini Mungu anajua yote. He is omniscient. Anajua yote. Lakini sifa kuu ya nne tulisema ni kwamba Mungu anaweza yote. Mwanadamu, sisi wanadamu tuna kauwezo fulani ambako Mungu ametupa, lakini hako kauwezo kwako limited. Kuna mambo hatuwezi. You see, kuna mambo ndio yanaitwa yako nje ya uwezo wa mwanadamu. Na ndio maana tatizo kubwa kuliko yote ni lile ambalo liko nje ya uwezo wa mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu as long anaishi kwenye ulimwengu huu ulioanguka, atake asitake atakutana na matatizo. Unajua hata ukijisikia unaumwa njaa ni tatizo, lakini ni tatizo hilo tatizo linakuwa ndani ya uwezo wako. Iwapo unaumwa njaa na kwenye friji kuna samaki, nyama, kuku, mchele, unga, everything kiko ndani ya friji. Hilo ni tatizo, lakini liko ndani ya uwezo wako. Unakwenda kwenye friji, unatoa vyakula, unaenda jikoni, unapika, una solve hilo tatizo. You see. Lakini ukienda hospitali, daktari anakuambia hivi, ukweli tatizo lako liko nje ya uwezo wetu. Yaani unaumwa ugonjwa ambao hauna tiba. Hilo sasa linaanza kuwa serious problem. Linaanza kuwa tatizo. Kwa hiyo unaona madaktari wamejitahidi sana kusoma mwili wa mwanadamu, kujaribu kutatua, na tunawashukuru sana madaktari. Lakini at the end of the day kuna mahali wanafikia mipaka. Na ndio maana tunaamini hivi, madaktari wanatibu, lakini Mungu anaponya, kwa sababu yeye, kwake yeye hakuna lisilowezekana. That's why we need to believe. Tunahitaji tumwamini yeye. Pale ambapo uwezo wetu unafikia mipaka, ndipo ambapo Mungu anaanzia. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu huyu ni Mungu anayeweza yote. Kwa hiyo unaona hizo Sifa kuu nne ambazo ni za Mungu. Unapojifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu, utagundua kuwa maandiko yanaonyesha kuwa na yeye Roho Mtakatifu anazo hizo sifa kuu nne. Kwanza, Roho Mtakatifu ni wa milele. Mtume Paulo katika waraka kwa Waebrania sura ile ya 9, kama utasoma waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania, ninaamini ni Paulo ameandika waraka kwa Waebrania sura ya 9, anaelezea kwa undani sana jinsi ibada za Agano la Kale zilivyokuwa. Unaona, anajenga ile picha jinsi ambavyo unaenda hekaluni, halafu unakuta ile hekalu limegawanyika. Kuna ua ule wa kwanza ambao watu wote wanaume waliingia wa Kiyahudi, lakini kuna patakatifu ambapo makuhani waliruhusiwa kuingia. And then kulikuwa tuna patakatifu pa patakatifu ambapo kuhani mkuu aliingia mara moja kwenye ile siku ilikuwa inaitwa ya upatanisho, the Atonement Day, siku ya upatanisho aliingia mara moja. Na Paulo anaelezea, ukienda kusoma, anasema pasipo damu hakuingia, na alikwenda na wanyama wawili, iwe ni kondoo wawili. Alimchinja kondoo mmoja kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, lakini kondoo wa pili alimchinja kwa ajili ya kuwapatanisha hao watu ambao wanakwenda kuwaombea. Unaona? Sasa hizo ndio zilikuwa ibada za Agano la Kale, kwamba kuhani anaingia mara moja patakatifu patakatifu, kuhani mkuu anaingia na dhabihu, wanyama wawili, anatoa dhabihu kwanza kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, maana kuwa mkamilifu, alikuwa mwanadamu. And then kondoo wa pili anamchinja kwa ajili ya dhambi za hao watu ambao anakwenda kuwapatanisha na Mungu. Sasa Paulo anasema hiyo ilikuwa kama neno la unabii, ilikuwa kama kivuli. Unaona, ilikuwa ni kama utabiri wa kile ambacho kinakuja. Yesu Kristo sasa anapokuja, sikiliza mtu wa Mungu, anapokuja Yesu Kristo, unaona, anakuja na kwa nini Paul kwanza alikuwa anayasema maneno hayo? Kwa sababu anawaandikia Waebrania ambao walikuwa ni Wakristo waliotokana na background asili ya Kiyahudi. Kwa hiyo wengi walikuwa wanaabudu imani ile dini ya Musa ya Agano la Kale, walikuwa wanaenda hekaluni, wanakutana na kuhani, wanatoa dhabihu. Walipoingia kwenye Ukristo ni kana kwamba wakaona hakuna makuhani, hakuna dhabihu, na watu wengine wakaanza kuwadhihaki. Paulo anawaambia sikilizeni, ni kweli kwenye Agano la Kale kulikuwa kuna kuhani mkuu, lakini sikilizeni, alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu mara moja, hakuna mtu mwingine aliruhusiwa kuingia. Na aliingia hapo akiwa na kondoo wawili, mmoja kwa ajili yake na wa pili kwa ajili ya dhambi za wale wanaowaombea. Lakini sasa sisi kwenye Ukristo tunaye kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki, jina lake anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. And listen, sikiliza, Paulo ni kama anawaambia hivi, huyu ni kuhani bora kwenye agano lililo bora kuliko yule kuhani wa agano la kale ambayo aliingia patakatifu patakatifu kila mwaka na damu ya wanyama ilichinjwa kila mwaka. Lakini huyu Yesu Kristo mmoja alifanyika kuhani, akaingia patakatifu patakatifu mara moja, na kwa damu sio ya wanyama wala sio ya kondoo, bali kwa damu yake yeye mwenyewe. Na ndio maana siku ile Yesu alipokufa, alipokata roho, Biblia inasemaje? Pazia la hekalu likapasuka. Hapo zamani ulikuwa huwezi kuona patakatifu patakatifu, lazima ungekufa. Lakini siku ile pazia likapasuka na watu wakapaona patakatifu pa patakatifu na hawakufa, ikiwa ina maana ya kwamba si kuhani peke yake anaruhusiwa, sio mchungaji peke yake anaruhusiwa patakatifu patakatifu. Isipokuwa sasa kila mwamini aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ile dhabihu ambayo alitoa Yesu Kristo moja inamfanya na yeye kuwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akaingia sasa patakatifu papa takatifu. Na ndio maana Mtume Paulo anasema kwenye Waebrania sura ya 9 mstari wa 13, sikiliza. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe yaliyonyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele, unaona kwa Roho wa milele, Roho Mtakatifu huyo, Roho ara kubwa, Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. You see, kwa hiyo unaona Roho Mtakatifu kwanza ni wa milele, Lakini jambo la pili, tunaona Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Hii ina maana gani? Ina maana kusema kama ambavyo Mungu yupo kila mahali, hafungwi na wakati, hafungwi na mahali, Roho Mtakatifu pia yupo kila mahali. He is not limited of space and time. Hafungwi na space, mahali na wakati. You cannot, yani huwezi kumfunga Roho Mtakatifu mahali fulani. Ndio maana Mtume Paulo anasemaje kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16? Ni kama anauliza swali, anatuuliza, hamjui ya kuwa mmekuwa hekalo la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Tazama hili neno ninyi, hamjui ya kuwa ninyi. Hili neno ni very important, neno la msingi sana ambalo Paulo analitumia. Linadhihirisha kuwa Roho Mtakatifu anaishi ndani ya kila mwamini. Na hii ni muhimu sana, ni muhimu sana. Msikilizeni ninyi washirika wenzangu. Mimi naamini ni mshirika kwanza kabla sijawa mchungaji, mwalimu, askofu, whatever. Ninaamini ni mshirika kwanza. Unaona? Na hata sasa bado ni mshirika. Unaona? Ni mwanafunzi katika darasa la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mtume Paulo ambaye alikuwa mtu mkubwa wa Mungu anasemaje? Anasema natamani nimjue Yesu kwa mapana, kwa marefu, kwa kina na kimo. Mahali pengine anasema si kwamba nimekwisha kufika, bali natenda neno moja. You see, nikiyachuchumilia. Anatamani kumjua Mungu zaidi na zaidi. Bado ni mwanafunzi. Kwa hiyo anasema ninyi. Ndio maana anasema sikizeni washirika wenzangu. Kuna watu wana tabia ya kututisha washirika. Na wanavyoongea ni kama vile wanataka tuamini. Wanataka tuamini kuwa wao ni muhimu sana kuliko sisi. Yaani kuna watu ngoja nijiweke kwenye nafasi ya wachungaji, mitume, manabii, sisi ambao tunasimama madhabahuni, sisi ambao tuna fursa ya kuwafundisha watu na kuwahubiri watu neno la Mungu. Kuna wakati ukitusikiliza utashangaa ni kana kwamba tunataka watu waamini ya kwamba sisi ni mawakala wa nguvu za Mungu, ni maagenti wa nguvu za Mungu, na wengine wote ni wahudumiwa tu wa hizo nguvu za Mungu. Wiki iliyopita nilisema ni kama dhana ile ya waganga ambao sisi tunajua na nyinyi hamjui. Sisi ndio wenyewe wenye kila kitu, wenye hizo nguvu, ninyi mtakuwa wateja wetu maisha yenu yote. Ndivyo ambavyo watu wanataka kuportray kwa habari hata ya nguvu za Mungu, kana kwamba hizi nguvu zimebinafsishwa kwa watu fulani, na kwamba watu wengine wakizitaka hizo nguvu inabidi waombe sana, wamuombe watu, sio Mungu tena. Na sasa mnaelewa mahali pengine watu wanalipisha nguvu za Mungu. Watu wanachaji kumuona mtume, nabii, askofu, si mchungaji, wanalipa siku hizi. Huko kwenu huko bara huko. Mimi niko Zanzibar, namshukuru Mungu sana. Sarakasi hazijafika sana huko. You see. Lakini huko kwenu watu wanalipa pesa kwenda kuhudumiwa. Wakati neno linasemaje? Mmepewa bure, toweni bure. Mtume Paulo anawaambiaje wa Korinto? Anawaambia Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu ninyi, yani ndani ya kila mwamini. Unaona? Kwa sababu umekuwa hekalu la Mungu na kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, sio ndani ya mtu mmoja, ndani yenu, anakaa ndani yetu. Na kwa sababu Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu anakaa ndani ya kila mwamini, basi ujue kuwa nguvu za Mungu zipo ndani ya kila mwamini. Naomba nirejee. If you believe, kama tunaamini ya kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani ya kila mwamini, lazima tuende mbali zaidi, tuwasaidie washirika wafike mahali waamini ya kwamba wanazo nguvu. Yaani kwamba Roho aliye ndani yangu mimi ni the same, ni Roho yule yule ambaye yuko ndani yako, ndani ya muumini. Tumempokea Roho mmoja. Tusianze ku specialize. Tutaona huko kwa nini, wakati mwingine tutaona huko mbele kwa nini inaonekana wakati mwingine kama watu wengine hawatumiwi sana na Roho Mtakatifu. Tatizo sio Roho Mtakatifu, tatizo ni sisi. Na watu wengine watu wa kulaumiwa kwanza ni watumishi ambao hatutaki tuwasadikishe washirika na kuwajengea confidence na kuwajengea uwezo wajue ya kwamba Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watu wote. Paulo hasemi ya kwamba kwa kuwa sisi mitume tumekuwa hekalu na Mungu na kwamba Roho anakaa ndani yetu, kwa hiyo nyinyi wote ni wateja wetu. Anasema hamjui. This is a question. Hamjui ya kuwa ninyi Anawaandikia Wakorintho, washirika hawa, mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mahali fulani niliwahi kusema na ninaomba nirejee. Yaani tumepokea nguvu moja. Ukikutana na mtu anasema hivi, yeye ana nguvu tofauti na wengine, swali la msingi ni lazima watuambie hiyo ni nguvu gani. Serious. Yaani ukikutana na mtu anakwambia yeye ni mtume, kwa hiyo ana nguvu ya ziada tofauti na wewe mshirika. Ukakutana na mchungaji anakwambia ana nguvu ya ziada tofauti na wewe mshirika. Ukikutana na nabii, sijui askofu, sijui kuhani, anajiportray kana kwamba ana nguvu ya ziada kuliko nyinyi wote, na hiyo nguvu hataki kukwambia ni nguvu gani. Swali la msingi linakuwa, mwenzetu, umepokea nguvu gani kutoka kwa nani? Umezipata wapi hizo nguvu za ziada? Kama Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake, anawaambia sasa siwaiti tena ninyi watumwa, nawaita marafiki, kwa sababu nimewaambia yote. Tuambieni yote. Praise Jesus. Tuambieni yote. Lakini kama ni nguvu za Mungu zinazotokana na mtu kujazwa na Roho Mtakatifu, but I'm telling you, sisi sote tunazo sawa kabisa. Listen, Matendo ya Mitume 2:4 inasemaje? Wote umeona neno hilo, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Unaona hilo neno wote? I'm teaching guys, ninawafundisha. Biblia inasema hivi, watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Washirika, someni Biblia muielewe. Hiki sio kitabu cha mwongozo wa wachungaji. Shuleni nilikuwa nasoma mimi, sijui sasa hivi, zamani kulikuwa kuna vitabu vya mwongozo wa walimu. Hicho mwanafunzi hawi nacho. Mwanafunzi ana kitabu cha kiada, textbook. Mwalimu ana kitabu cha mwongozo. A Bible is not, sio kitabu cha mwongozo cha mwalimu. No. Hiki ni kitabu, it's a textbook ya waamini wote waliomwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi. In fact ya wanadamu wote, Waislamu, Wakristo, wa Budha, Wahindi. This is the book. Kwa sababu hiki ni kitabu ambacho Mungu amekitoa kwa wanadamu. You see, tatizo ni kwamba wengine hawaamini. Sasa kuna watu wanajibinafsisha kana kwamba wao wameletewa wao hicho kitabu na wengine wote. No. Sikiliza, wote wakajazwa. Neno wote hapa lilikuwa lina maana gani? Maana hili ni neno la wingi. Lilikuwa lina maana wale wanafunzi 120 waliokutwa chumba cha juu. Biblia inasema hivi, wakati Yesu anakuja kule kwenye chumba cha juu aliwakuta watu wangapi? 120. That is the Bible. Ndio Biblia inavyosema. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza. Wanasema hivi, siku zile, Matendo ya Mitume 1:15, siku zile akasimama Petro kati ya hao ndugu. Unaona kuna mabano pale, inasema jumla ya majina ilipata 120, 120 ndio waliokutwa chumba cha juu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, Biblia inaposema wote wakajazwa, ina maana watu 120. Hii ina maana gani? Wataalamu wa mambo ya takwimu, statistics, wanasema hivi, number speaks, nambari zinaongea. Kwa hiyo wale waliokuwa chumba cha juu wote 120, maana yake ni kwamba walikuwa mitume 11. Kumbuka yule mmoja wa 12 alikufa, Yuda alijua. Kwa hiyo ina maana walikuwa ni mitume 11 na washirika wa kawaida ambao sio mitume. Maana wakati walikuwa wachagua hata mashemasi, washirika wa kawaida walikuwa 109. You see, Yesu alipokuja kwao hakuwatokea wanafunzi peke yao na mitume peke yao. Roho Mtakatifu aliposhuka hakushuka kwanza kwa mitume peke yao, halafu baadaye mitume wakaja ndio wakaweka mikono akashuka kwa washirika wengine. Yaani ingekuwa hivi tungekoma washirika. Tungeambiwa Roho Mtakatifu wa mitume, manabii, wachungaji, maaskofu ni wa tofauti na yule ambaye wa kwenu ninyi. Kwa hiyo you must be subject to us. Yaani ninyi lazima mtusikilize sisi.
You see, tunapomwekea mikono mtu ajazwe na nguvu za Roho Mtakatifu, sio sisi tunaimpa Roho Mtakatifu. Ndio maana tunamtia moyo kwanza kwa neno la Mungu kwamba ahadi hii, Petro alipokuwa anazungumza habari ya watu waliojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, watu wakaja wakasikia wananena kwa lugha, wakasema hawa watu wamelewa. Petro akasimama akahubiri. Moja ya jambo alilosema kwa habari ya Roho Mtakatifu, alisema watu hawajalewa. Hiki ndicho kilichonenwa na nabii Yoeli, ya kwamba siku za mwisho, siku itakuja siku nitamimina Roho wangu. You see. Halafu baadaye anaendelea anasema, na ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote watakaoliamini hili neno, watakaowaamini wale ambao wanakwenda kuhubiri. Kwa hiyo wote walioamini, hii ahadi ni kwa ajili yao. Kwa hiyo kwanza tunawatia moyo watu, and then tunawaombea, and then Mungu anaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu. Sio mchungaji anayempa mtu Roho Mtakatifu. Never ever. Hakuna, sio mtu anayempa mtu mwingine Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaona hawa wote walijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na kwa sababu walijazwa na Roho Mtakatifu, maana yake ni nini? They had the same power. Walikuwa na nguvu ile ile ambayo ilikuwa nayo kwa mitume. Ndio maana unaona baadaye ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kina Filipo ambaye baadaye walikuwa mashemasi tu, wanatembea katika uwezo wa Roho Mtakatifu katika namna. Yaani unajua Filipo jamaa lilihubiri mpaka siku moja afu likatoka mahali lilipo likaenda mahali pengine. Praise Jesus. Ni kama lilinyakuliwa afu likachukuliwa papo akajikuta. Yaani ni kama hivi unahubiri Morogoro afu ghafla unajikuta huko Tabora. It's amazing. Na alikuwa mshirika. Yes, Filipo miongoni mwa wale waliochaguliwa, chagueni miongoni mwenu watu 7. Filipo was one of them. Akina Stefano walikuwa ni vijana wakali, lakini walihubiri na upako mpaka watu wakachanganyikiwa. You see. Kwa hiyo wote tumepokea roho yule yule, nguvu yule yule, nguvu ile ile. Kwa nini watu wengine tunaona kana kwamba wanatumiwa sana na wengine kidogo na wengine si sana? Tatizo moja, hatujawaaminisha watu juu ya nguvu za Mungu kwamba ziko ndani yao. Mbili, kuna watu wamepokea nguvu lakini hawaitumii, hawamruhusu Roho Mtakatifu aoperate ndani yao. As a result, wanaamini, wanatembea katika viwango vya chini vya utendaji wa kimungu, kwa sababu tumewaaminisha ya kwamba ni sisi tu tunazo hizo nguvu, badala ya kuwasaidia wajue ya kwamba hizi nguvu ni kwa ajili ya watu wote. Praise Jesus. Bwana asifiwe sana. Lakini tatizo la pili ni namna gani mtu anashirikiana na Roho Mtakatifu. Tutaona huko mbele katika sehemu ya pili, Roho Mtakatifu kama nafsi anahitaji ushirika na mtu. How much, kwa kiasi gani una ushirika na huyu Roho, itaamua pia utendaji wa Roho ndani ya maisha yako. You see, siku moja Ezekiel kwenye Agano la Kale anachukuliwa katika maono, anaona hekaluni maji yanatoka madhabahuni. Alafu Mungu anamwambia pima hayo maji. Anasema akaona maji ni kama yako kwenye kisigino. Kwa wale walioishi vijijini wanafahamu maji yakiwa kwenye kisigino bado wewe unatawala, unatembea unavyotaka, unaweza hata kukimbia. Ni kweli maji yatakurukia chapa chapa chapa, lakini maji ya kisigino, you see, ni shallow water, maji madogo sana, mtu bado ana control, unaona. Lakini sikiliza, akamwambia pima. Alipopima akasema maji ya magotini. Maji ya magotini ni maji ya namna gani? Unaona tayari mnaanza kugawana uwezo wa kumiliki. Huwezi kukimbia maji ya magotini kwa uhuru kama vile ulivyokuwa unakimbia kwenye maji ya kisigino. Unaanza kutembea kwa tahadhari kwa sababu maji yako magotini. Unaona maji yanaanza kuwa na nguvu kidogo, ingawa bado una control, lakini maji yana control. Ni wale ambao wanampa Roho Mtakatifu nafasi kidogo kwenye maisha yao, lakini maeneo mengi hawamruhusu Roho Mtakatifu kutawala kabisa kabisa. Na baadaye akasema maji ya kiunoni. Wale waliovuka maji, kwa walioishi vijijini, tuliovuka maji ya kiunoni, what happened? Maji yameanza kuwa na control zaidi. Na ndio maana unaona mtu ni kama ana surrender. Huwezi kuvuka maji ya kwenye magoti, mikono umenyoosha namna hii. Maji ya kwenye kiuno, maji, mikono itaingia kwenye maji. Ndio maana unaona ama mtu anaweka hivi, anaanza kuvuka. Una surrender. Hii ni ishara ya kwamba Roho Mtakatifu ameanza kuchukua nafasi. Na baadaye akasema pima tena, akaona maji ya kuogelea. Ni pale ambapo Roho Mtakatifu ametake control, amechukua nafasi kubwa, akisema mtu anatii, mtu ana uwezo wa kusikia sauti ya Roho na kutii. Kwa hiyo shida sio kwamba kuna roho tofauti wa wachungaji. Kuna roho wa wachungaji na washirika, kuna roho wa manabii na washirika. Roho ni yule yule. Tatizo ni how much do we give ourselves to the Holy Spirit? Ni kwa kiasi gani tunajitoa kwa huyu Roho Mtakatifu? Praise Jesus. Sikiliza anachokisema Daudi kwenye Zaburi 139 mstari wa 7 hadi wa 10. Zaburi 139 mstari wa 7 hadi wa 10. Anasema hivi: niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe upo. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Lakini unaona sehemu ya kwanza mstari wa 7 inazungumzia habari ya Roho wa Mungu. Niende wapi nijiepushe na Roho wa Mungu? Why? Kwa sababu Roho wa Mungu yupo kila mahali. Yupo kila mahali. Kwa unaona, namba 1, Roho Mtakatifu ni wa milele, tumeona. 2, Roho Mtakatifu yupo kila mahali. 3, Roho Mtakatifu anajua yote. Hii ni moja kati ya zile sifa kuu za Mungu. God knows everything. He is omniscient. Anajua yote. Na maandiko yanaonyesha kuwa Roho Mtakatifu pia anayo hiyo sifa ya kujua yote. Sikiliza Mtume Paulo anavyosema kwenye Waebrania 2:9. Waebrania 2:10, sorry. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu ilivyo ndani yake? Vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Nadhani hili andiko ni Wakorinto, liko kwenye Wakorinto. Nimesahau kubadilisha ile Waebrania ya mwisho tuliosoma. Nadhani liko kwenye Wakorinto, mniwie radhi. Lakini lipo neno hili Paulo anazungumza kwenye Wakorinto nafikiri wa kwanza, mahali fulani anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Mstari wa 11, maana ni nani katika binadamu ajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Kwa hiyo unaona Roho Mtakatifu anajua yote. Anajua hata siri za moyo wa mwanadamu, anajua siri za moyo wa Mungu. Warumi 8:26 inasemaje? Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo. Na ndio maana ni muhimu sana kuomba katika Roho, kwa sababu Roho anajua yote. Sitasahau mwaka 1995 nilikuwa nasoma Nairobi. Miaka hiyo hakukuwa na hizi simu za mikononi, you see. Kwa hiyo mawasiliano yalikuwa very limited. Watu tunawasiliana ama kwa barua au kwa simu zile za. Na sasa huko ugenini Nairobi utapata wapi hiyo simu? Kwa hiyo mawasiliano yalikuwa magumu sana. Sasa sitasahau siku moja ninaenda kuomba chapo, kwenye chapo ni kanisa lile la wanafunzi. Kwa hiyo nikaenda kuomba huko. Nilikuwa ninaombea mambo yangu, nasoma na changamoto za kifedha, changamoto za ada, changamoto nyingi sana. Kwa hiyo nikaamua kufunga na kuomba kwa ajili ya kuombea hayo mambo. Lakini nilipopiga magoti ghafla nikachukuliwa, nikajikuta nimebadilisha maombi, ninamwombea mdogo wa mke wangu kwa mzigo sana, kwa machozi, na nikawa nakemea roho ya mauti from nowhere, sina information yoyote. Nikaomba kwa mzigo muda mrefu sana. Anyway, baadaye ikaisha, maisha yakaendelea pale chuo. Niliporudi nikaja kugundua tarehe ile, majira yale yale, huyu binti alikuwa hospitalini katika hali mbaya sana. Alikuwa anajifungua, ikaonekana sijui ana kifafa cha mimba wanasemaga.
Na she was dying. Unaona, mimi niko Nairobi, huyu yuko Zanzibar. Roho wa Mungu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka. Kwa nini? Kwa sababu yeye anajua yote. Kuna wakati wewe unaweza ukawa unaombea juu ya pesa, lakini Mungu anaangalia, anaona kuna ajali mbele yako. Roho Mtakatifu anaona kuna ajali, ghafla unajikuta umepelekwa, unaanza kukemea ajali, unafunga nguvu za giza, unafunga roho za mauti. Why? Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye anajua yote. Lakini jambo la nne, Roho Mtakatifu anaweza yote. Hii ina maana gani? Ina maana Roho Mtakatifu anaweza kukamilisha au kusababisha chochote kile kitokee, chochote kile ambacho ni mapenzi ya Mungu kwa wakati huo. Kumbuka, God has a will. Mungu ana usifikirie kwamba tukishakuwa na Roho Mtakatifu tutapata kila tunachokitaka wakati tunaotaka kwa namna tunayotaka na kwa kiasi tunachokitaka. Kuna kitu kinaitwa mapenzi ya Mungu. Huwa tunasahau sana Wakristo, the will of the Father. Kumbuka Yesu Kristo yuko kwenye hali ngumu sana, anaona msalaba mbele yake, anaona mateso mbele yake, anaenda Getsemani, anapiga magoti na anaomba kwa mzigo kiasi kwamba jasho lake linakuwa matone ya damu. Na katika maombi yake anasemaje? Anasema, Baba, ikibidi kikombe hiki kiniepuke. Neno kikombe maana yake ni mateso haya yaniepuke. Kumbuka wanafunzi wawili wanakwenda kwa Yesu Kristo, wanasema tunataka mmoja awe kulia au kushoto. Akawaulizaje, je, mwaweza kukinywea kikombe nitakachokinywea mimi? Hawakuelewa ni kikombe cha namna gani. Walifikiri labda ni vikombe vile wanakunywaga watu kwenye ufalme. Alikuwa anazungumzia mateso. Mnaweza kupitia mateso. Nyinyi mnataka kukaa kulia na kushoto, mnaweza kupitia mateso nitakayoyapitia. Kwa hiyo anapomwomba Baba, anasema Baba, ikibidi kikombe hiki kiniepuke. Ni kama alikuwa anasema Mungu, kama una plan B, una namna nyingine ya kuwakomboa wanadamu, tafadhali, mateso haya ni mengi, adha hii ni nyingi, kudharauliwa, kudhihakiwa, kutemewa mate. Sikiliza anapomalizia yale maombi yake, anasema lakini si kama nipendavyo mimi. You see, si kama nipendavyo mimi, bali wewe. Kwa hiyo yako mapenzi ya Mungu. Tunapoomba kuna mapenzi ya Mungu, yale ambayo ni mapenzi ya Mungu, Roho Mtakatifu yuwaweza kuyaleta, na hakuna mipaka katika utendaji wa Roho Mtakatifu. Anaweza yote. He is omnipotent. Sikiliza Luka 1:35 inasemaje? Sikia Luka 1:35. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Unaelewa muktadha wa mstari huu? Malaika ametumwa Yerusalemu kwa bikira aitwaye Mariam, na anamwambia umebarikiwa e Bikira Mariam kuliko wanawake wote. Mariam anashangaa, anamwambia hii salamu ni ya namna gani? Malaika analeta ujumbe kutoka kwa Mungu, anamwambia ya kwamba utapata mimba na utazaa mtoto na utamwita jina lake Yesu, maana atawaokoa watu na dhambi zao. Mariamu anashangaa, anasema litakuwaje hili neno, kwa maana simjui mume. Ndipo akili za uwezo wa wanadamu ya kwamba haliwezi kutokea hili kwa sababu simjui mume, mipaka ya uwezo wa wanadamu. Lakini sikiliza, malaika anamwambiaje? Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitu. Kwa hiyo guys, unaona Mungu anavyotenda kazi pamoja na Roho Mtakatifu. Mungu anamtuma Roho Mtakatifu, lakini ujumbe anapeleka Roho Mtakatifu, na ile nguvu ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu, Mariamu akawa mjamzito. Matendo 1:8 inasemaje? Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mtapokea nini? Nguvu. Neno nguvu. Neno nguvu kama linavyotumika hapa lilikuwa lina maana ya neno la Kigiriki dunamis. Ndio tunapata neno la Kiingereza dynamite, wonder working power, nguvu itendayo miujiza. Hapo awali tulisemaje? Sote tumempokea Roho Mtakatifu yule yule, na kwa kuwa tumempokea Roho Mtakatifu ambaye huwa anatupa dunamis, dynamite, nguvu itendayo miujiza. Maana yake nini? Sisi sote Wakristo tuliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, bila kujali nafasi zetu ambazo ukweli zilipaswa ziwe za utumishi, si za utawala. Mimi sio mtawala, ni mtumishi. You see, za utumishi, tunamtumikia Mungu kwa kuwatumikia watu. You see, wote bila kujali nafasi zetu za utumishi, wote ilipaswa kutembea katika miujiza. Kwa nini? Kwa sababu anayetenda miujiza ni Roho Mtakatifu, ndiye atupaye nguvu, dynamite ya kutembea katika miujiza. You see, ni Roho Mtakatifu. Na kama wote tumempokea Roho yule yule, manake sisi sote tuna nguvu ile ile, manake sisi sote tunapaswa kutembea, cooperate. Sijui kama kuna mtu ananielewa katika miujiza. Ndio maana Yesu anasemaje kwenye Marko sura ya 16 mstari wa 17? Na ishara hizi zitafuatana na maaskofu? No. Na ishara hizi zitafuatana na mitume peke yao? No. Na manabii peke yao? No. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, waliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wote. Ishara hizi zitaambatana nao. Kwa jina langu watatoa pepo, sio kwa jina la mtu yoyote, kwa jina la Yesu. Mapepo hayaondoki kwa jina la mtu, ni kwa jina la Yesu. Watasema kwa lugha mpya. Baadaye inaendelea, inaendelea. You see, point ni hii ya kwamba sisi sote tumepokea nguvu ile ile. Hallelujah. Naomba leo tuishie hapa. Tumekuwa tukiangalia uungu wa Roho Mtakatifu, ambapo tumeona Roho Mtakatifu ni wa milele. Tumeona Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Tumeona Roho Mtakatifu anajua yote. Roho Mtakatifu anaweza yote. Na kama umefuatilia, kuna masomo umejifunza katikati humu ndani tulipokuwa tunaendelea. Na mimi nimegundua mambo mawili makubwa ya msingi ambayo ni kama take away tunatakiwa tuondoke nayo leo. Usisahau, Roho Mtakatifu anakaa ndani ya kila mwamini. We have received the same Holy Spirit. Roho Mtakatifu anakaa kila ndani ya mwamini. Wiki ijayo tutazungumza tofauti ya kumpokea Roho na kubatizwa na Roho Mtakatifu. Unaona, tutazungumza tofauti. Lakini Roho Mtakatifu according to Paul anakaa ndani ya kila mwamini. Maanake tumepokea roho moja. Jambo la pili ambalo nataka uondoke nalo leo, Roho Mtakatifu anatupa nguvu waumini wote. Sio hii nguvu sio kwa ajili tu ya mitume. Hii nguvu si tu kwa ajili ya manabii. Hii nguvu si tu kwa ajili ya wachungaji, maaskofu na nini. Hii nguvu ni kwa ajili ya watu wote. Mtu mmoja aliwahi kuniuliza, lakini mchungaji, haya mafundisho unayofundisha huoni kwamba yatawafanya washirika watu dharau? Nikasema I don't think so. Yani atakuwa mshirika mjinga kiasi gani ambaye ninamwambia hivi ya kwamba ninamuonyesha utajiri wa kiroho afu anidharau? Atakudharau akija kugundua unamdanganya, unamuibia, unamtapeli. Ndipo yani akisha atakwenda atafika mahali, kumbe huyu jamaa siku zote hizi alikuwa ananitapeli. Amejibinafsisha Mungu ambaye huyu Mungu ni wa watu wote, amejibinafsisha Roho Mtakatifu wa watu wote, amejibinafsisha nguvu za Mungu za watu wote, and then amefanya business kupitia nguvu ambazo ni za watu wote. Sasa atanidharauje mimi ninamwambia hivi ya kwamba tumepewa bure, toeni bure. Praise Jesus. Hallelujah. In fact, kwa nini tunamheshimu Yesu Kristo? Ni kwa sababu alitutumikia, hakututawala. Unajua watu wamechoka kutawaliwa, my friend. Huko maserikalini wanatawaliwa, kwenye makampuni wanatawaliwa, kwenye mashirika wanatawaliwa. Yaani kila mahali utawala. Ukienda unakutana sijui na nani. You see, and then wanakwenda kanisani, mahali ambapo walitakiwa waonyeshe uthamani wao mbele za Mungu. You see, and then wanakutana na mtawala mwingine. Haikupaswa iwe hivyo, my friend. Bwana asifiwe sana. Haikupaswa iwe hivyo. Ndicho ambacho Mtume Petro anawaandikia. Anasema nawaandikia wazee walio kwenu, mimi mzee mwenzenu. Unaona? And then pale anazungumza, anasema namna ya anasema lichungeni kundi la lililo kwenu, kundi la Mungu lililo kwenu, wala si kwa fedha aibu au kulazimishwa, au kama wajifanyao mabwana juu ya watu, wajifanyao watawala, but God has called us to serve. Mungu ametuita tumika. Mwingine akasema, mchungaji, hutapata fedha ya kutegemeza kazi ya Mungu ukiwaambia washirika hivyo. Nikamwambia sio kweli. Wako watu wenye akili wanaofahamu kweli, wanafahamu hali gani kweli inatamkwa na wasupport kazi ya Mungu kwa namna gani. Mimi hiyo namwachia Roho Mtakatifu. It's not my duty. Mimi nitaisema kweli and then Mungu atagusa watu wa kweli wa kusaidia kazi ya Mungu. Na ndio maana Matendo Mitume 1:4 kwenye andiko la msingi tumesoma, hata alipokuwa amekutana nao huyo Yesu Kristo aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake. Ahadi hii, my friend, sio tu kwa ajili yetu wachungaji. Ahadi hii ni kwa ajili ya watu wote. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watu wote. Kama hujajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, unaweza ukapiga magoti na kusema, Mungu, nahitaji hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Utajazwa. Hii Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya watu wa dini fulani. Huyu Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya Wapentekoste, kwa sababu wako Wapentekoste nao wamejibinafsisha Roho Mtakatifu. Wako mmoja alikuwa ananiambia, nimekuta Waluteri bwana wananena kwa lugha. So what? Come on, come on. Acha ufinyu. Pentecost ukweli is a movement. It's not a religion. Sisi tumejiita wa Pentecost tukajibrand kwenye movement, lakini hii movement ina sweep across the religion. Roman Catholic akimwamini Yesu leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akapiga magoti akaomba, Roho Mtakatifu anashuka. Mluteri the same. You see. Kwa hiyo hii ilipaswa iwe ni movement ya Wakristo wote wote waliomwamini Yesu kwa sababu sikiliza, Petro sikiliza, anaulizwa na wale watu waliokuwa wanasikiliza Injili, anasema tutendeje ndugu zetu? Akasema tubuni. Tubuni mkaiamini Injili, mkabatizwe, na kila mmoja baada ya kubatizwa mtajazwa, mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. You see, kwa hiyo ilipaswa kuwa kwa Wakristo wote waliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo you begin, unaanza kwa kuokoka, kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, and then unamwambia Baba, nijaze nguvu za Roho Mtakatifu. Nataka niombe na mtu anayesema mchungaji, nataka kuokoka, na mwingine anayesema mchungaji, natamani huu ujazo wa Roho Mtakatifu. Ngoja niombe kwanza na wewe unayetaka kuokoka. Rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu zote na makosa yangu yote. Kuanzia sasa namkataa shetani na mambo yake yote, na kupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa kuniokoa na kunifungua na kuniweka huru. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Lakini nataka niombe na yule anayesema mchungaji, nataka ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, sijui ninaongea na nani, lakini wewe wajua. Naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya mama huyu, juu ya baba huyu. In the name of Jesus. Ninaachilia nguvu yako Bwana. Ninaomba Mungu, kila mwenye kiu akapokee ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho huyu ni kwa ajili ya watu wote watakaoliamini jina la mwanao Yesu Kristo. Na hapa yuko mama amekuamini wewe, yuko baba amekuamini wewe. Naomba umjaze na nguvu za Roho Mtakatifu sasa. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Naomba nikuombe mambo mawili matatu kabla sijaondoka. Moja, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Joy Gospel TV. Fanya hivyo sasa. Ukisema utafanya kesho utanisahau. Ukisema utafanya baadaye utanisahau. Naomba na kusihi kwa unyenyekevu sana, naomba subscribe kwenye YouTube channel yetu Joy Gospel TV. Mbili, nisaidie kutangaza Joy Gospel TV kwa marafiki, jamaa na ndugu. Waambie watu kuna kajamaa kanafundisha, nadhani kanafundisha vizuri. Hebu kasikilize mara moja kwenye Joy Gospel TV, Azam Other Channels namba 36. Lakini jambo la tatu, ikiwa Mungu amekugusa kutusupport, tafadhali tusupport kupitia Tigo Yas Mixx by Yas au Tigo Pesa tulizoea, namba hiyo hapo. Lakini pia Bank account Equity Joy Gospel TV iko hapo. Ukifanya hivyo tutatambua mchango wako na tutakushukuru sana na tutakuombea. Lakini hilo ulifanye kwa moyo wa hiari na kwa moyo wa kupenda. Mungu huwa anapenda watu wanaotoa kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa kumjua Mungu. Utakaa unisikie ninasema, ninaona unapigwa na Mungu na usipotuma fedha utakufa. Sasa kama nyinyi mnawasubiri hao, mnatoa kwao, go ahead, endelea. Lakini hapa tunataka watu ambao watatoa kwa moyo wa hiari, watafikia mahali pa kusema Joy Gospel TV imenibariki, imebariki maisha yangu ya kiroho, na mimi ngoja nimbariki huyu mtumishi wa Mungu ili apate shufaa. Shufaa si neno la Kizanzibari, shufaa, yani apate unafuu wa kusupport Joy Gospel TV iendelee kuwa hewani. Otherwise nikutakia usiku mwema, injili iendelee.